Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na kama kawaida tunaendelea na mwendelezo wa vipindi tofauti tofauti kuhusu afya. Na leo nimewaletea mada ya dawa ambazo ni hatari kutumia kipindi cha ujauzito. Kila mmoja anafahamu kwamba mama akiwa ni mjamzito ni muda ambao anahitaji kuwa makini sana na dawa ambazo anazitumia, kwa sababu madhara ni kwamba mimba inaweza ikatoka, lakini pia mtoto anaweza akafia tumboni. Mbali na hivyo, mtoto anaweza akazaliwa akiwa na matatizo tofauti tofauti kama mdomo sungura, ambao watu tunafahamu mdomo sungura ni nini, kwamba mdomo katikati unakuwa kama umekatika. Lakini pia mtoto anaweza akazaliwa akiwa na mgongo wazi, kwamba mgongoni kule anakuwa sehemu ambayo inakuwa wazi. Hii tunaita neural tube defects. Lakini pia mtoto anaweza akazaliwa na viungo ambavyo viko vya ajabu ajabu. Kwa mfano akawa na sehemu za siri ambazo hazijulikani kama ni za kike ama ni za kiume. Kitaalamu hii tunaita ambiguous genitalia. Na haya yote yanatokana na matumizi ama watu kutofahamu dawa zipi ambazo ni salama kwao kutumia kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo leo nitakwenda kutaja baadhi ya dawa chache na madhara yake kipindi cha ujauzito. Naomba unisikilize mpaka mwisho ili isije likakutokea tatizo hili ama likamtokea ndugu yako ama likamtokea mke wako ama mtu mwingine yoyote ambaye atakuwa ni wa karibu yako. Dawa zipo nyingi, lakini dawa ya kwanza ambayo nitakwenda kuizungumzia ni dawa kwa ajili ya pressure. Kina mama wengi wanakuwa na matatizo ya pressure kipindi wakiwa na wajawazito, na wanakuwa wanatumia dawa mbalimbali kwa ajili ya kupunguza pressure. Lakini lipo kundi la dawa ambalo kitaalamu tunaliita ACE inhibitor, au kirefu chake ni angiotensin converting enzyme inhibitors. Hii kundi hili linakuwa lina dawa nyingi kama captopril, enalapril, lisinopril, ramipril na kadhalika. Dawa hizi zimekuwa zikitumika na zimekuwa ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kupunguza pressure, lakini si salama kwa mama mjamzito kwa sababu zinakuja zinamletea matatizo ya kupunguza kiwango cha maji yanayomzunguka mtoto, ambayo haya tunaita amniotic fluid. Kwa hiyo yale maji yakipungua kitaalamu tunaita oligohydramnios. Hii inaweza ikapelekea kwamba mtoto akazaliwa akiwa na mapungufu ya viungo kutokana na kwamba alikuwa hapati nafasi nzuri ya kuelea mule ndani ya yale maji kutokana na kwamba maji yale yamekuwa ni machache. Kwa hiyo kutakuwa na madhara mengine mengi pia kwenye figo ya mtoto ambayo yatatokana na matumizi ya hizi dawa ambazo zinaitwa angiotensin converting enzyme inhibitors kwa ajili ya pressure. Lakini kuna dawa zingine ambazo zinatumika, kwa mfano watumiaji wa cocaine ama dawa ya kulevya. Haya pia yanakuwa na madhara makubwa sana kwa wajawazito, yanaweza kusababisha mimba zikatoka. Lakini yapo matumizi pia ya pombe ama alcohol. Wamama wengi sana walikuwa wakitumia pombe na walikuwa hawafahamu kwamba kipindi cha ujauzito pombe inakuwa ni hatari na ilikuwa inaleta madhara, inaweza kupoteza mtoto au watoto mimba ikafika kipindi cha kile cha sahihi cha miezi 9 na mtoto akazaliwa akiwa na matatizo tofauti tofauti kama fetal alcohol syndrome pamoja na madhara mengine mengine ambayo yanatokea kutokana na matumizi ya pombe kipindi cha ujauzito. Lakini zipo dawa nyingine kama misoprostol. Hizi misoprostol ni derivative za prostaglandin. Misoprostol ni prostaglandin E1 ambayo dawa hii inatumika kwa watu wenye vidonda vya tumbo, kwa sababu prostaglandins huwa zinakuwa zinasaidia kwenye kukava ule ukuta wa ndani wa tumbo. Kwa hiyo inasaidia kuzuia madhara tofauti tofauti yanayotokea kipindi mtu akiwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo dawa hii ya misoprostol inatumika kwa ajili ya vidonda vya tumbo, lakini si salama kutumia kwa mama mwenye vidonda vya tumbo ambaye ni mjamzito, kwa sababu inaweza ikamletea madhara ya yeye kupoteza mimba yake, miscarriage. Lakini pia zipo dawa nyingine, dawa kama phenytoin. Hii dawa inaweza ikatumika kwa wale wamama ambao wana kifafa ama wamama wenye madhara tofauti tofauti, matatizo tofauti tofauti yanayofanana na degedege. Kwa hiyo dawa hii ina madhara makubwa kwa mtoto na inaweza ikapelekea mtoto akazaliwa akiwa na mgongo wazi. Lakini zipo dawa nyingine kama streptomycin pamoja na dawa nyingine gentamicin, hizi tunaita aminoglycoside antibiotics. Dawa hizi sio nzuri kutumia, ni antibiotics zinaua bakteria. Kwa mtu akiwa na maambukizi ya bakteria anaweza akatumia dawa hizi, lakini hizi streptomycin huwa zinasababisha matatizo ya masikio kwa watoto ambao kitaalamu tunaita ototoxicity. Kwa hiyo dawa hizi sio salama kutumia kipindi cha ujauzito. Dawa zingine ambazo sio salama kutumia kipindi cha ujauzito ni dawa za malaria. Dawa kama Alu. Alu kwa ajili ya malaria si dawa nzuri kutumia kipindi cha ujauzito, haswa kwenye miezi mitatu ya mwanzo, kwa sababu zinakuwa hazina usalama sana kwa mtoto. Kwa hiyo dawa hizi zitaruhusiwa tu kutumika endapo hakuna mbadala wa dawa nyingine ya malaria kwa muda huo na mama ana tatizo la malaria, ndipo ambapo hii dawa itatumika. Lakini mbali na hivyo zipo dawa nyingine ambazo ni salama kutumia kwa kutibu malaria kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, dawa kama quinini na dawa zingine ambazo mtu atashauriwa na daktari. Lakini zipo dawa kwa ajili ya kuyeyusha damu ambazo hizi tunaziita anticoagulants. Kuna dawa inaitwa Coumarin. Hii Coumarin sio salama sana kutumia kipindi cha ujauzito. Kuna wamama wenye matatizo tofauti tofauti ya damu kuganda kipindi cha ujauzito, ya matatizo kama DVT ambayo kirefu chake ni deep venous thrombosis, ambao mama anakuwa damu inagandaganda sana. Kwa hiyo akiwa na tatizo hili anaweza akapewa dawa za kwa ajili ya kuyeyusha damu ambazo tumesema kwamba zinaitwa anticoagulant, na dawa specific ambayo nimeitaja inaitwa Coumarin. Hii Coumarin sio salama, ina madhara makubwa sana kwenye ujauzito wa huyu mama. Lakini pia zipo dawa nyingine kama Danazol. Kuna dawa inaitwa Danazol ambayo hii dawa inaweza ikatumika kwa ajili ya kutibu matatizo tofauti tofauti ikiwemo endometriosis, matatizo mbalimbali ya akina mama. Lakini dawa hii si salama kutumia kipindi cha ujauzito kwa sababu imekuwa ikileta madhara tofauti tofauti. Mtoto anaweza akazaliwa kama ni mwanamke akazaliwa na sehemu zake za siri zikawa ni kubwa sana, clitoromegaly. Lakini pia atazaliwa na matatizo mbalimbali ya kimaumbile kutokana na matumizi ya dawa hii ambayo inaitwa Danazol. Lakini zipo dawa nyingine kama valproic acid, dawa kama tamoxifen, zipo dawa nyingi ambazo hazifai kutumia kipindi cha ujauzito. Lakini zipo dawa kwa mfano za kupunguza maumivu ambazo tunaziita non-steroidal anti-inflammatory drugs, dawa kama ibuprofen, celecoxib, rofecoxib, aspirini na kadhalika. Dawa hizi zinaweza kutumika kwa ajili ya kutuliza maumivu, lakini si salama kwenye miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito kwa sababu zinaweza kusababisha kufunga.